Wa kituo hiki kwa niaba ya Radio Baraka inayomilikiwa na Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, tuna furaha kubwa sana kuja leo. Tulipanga siku nyingine, lakini tulipoona matangazo tayari yanasema leo kuna sherehe hapa, tukaona si vibaya tukajumuika pamoja. Amen. Kwa hiyo tumeleta vichache, kuna daftari, kuna kalamu ya risasi, kuna kalamu ya wino, kuna soksi hapo, vingine nakuwa nimesahau. Ehe, kuna dawa ya miswaki na vitu vingine vidogo vidogo vichache, angalau visogeze siku chache za mbele. Amen. Lakini wadogo zetu tunaomba tu kwamba msinung'unike sana, muko mahali salama kabisa. Amen. Muko mahali salama. Kikubwa na cha msingi Tanzania ni kusoma. Hiyo ndio njia pekee iliyobaki. Amen. Haya mengine achana nayo, ya kula ujana hayo unajikuta utalii wa ujana, hautakula tena, utakuta umeliwa. Hayo yaache yapite, sawa? Tunaelewana? Wengine hamuitiki, tunaelewana? Asanteni sana.
Baba yangu na mama wamelala, hawawezi kuamka tena. Wazazi wangu walinipenda sana, wazazi wangu walinijali sana, lakini kwa sasa faraja yangu hakuna tena, lakini kwa sasa furaha yangu hakuna tena. Ninyi ndugu zangu mliobaki hivi leo, naomba mnipende, mnitunze jamani, kama wazazi wangu walivyokuwa wakinipenda.
Ifuatayo ni historia fupi ya kituo cha Amani Nsalaga. Kwanza ni utangulizi. Tunamshukuru Mungu anayetuwezesha kila kunapoitwa leo. Ametupigania katika mengi na ametuwezesha kufika mwaka huu 2019 kwa neema yake. Tunaungana na mwimba Zaburi 116 mstari wa 12, anasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Hatuna kitu cha kumrudishia Mungu zaidi ya kuitoa mioyo yetu iwe sadaka inayompendeza. Historia. Kituo cha Amani Nsalaga kilianzishwa na idara ya Umoja wa Wanawake na Watoto mnamo mwaka 2004 chini ya uongozi wa idara hiyo. Mnamo mwaka 2006 kituo kilisajiliwa rasmi na serikali kuwa kituo kinachosaidia watoto wakiwa majumbani, yani home based care. Kituo kilianza na watoto 45 tu kikiongozwa na aliyekuwa katibu wa idara, na mwaka 2009 tuliwaomba watu katika baadhi ya shirika zetu na wengine kutoka serikalini, yaani katika vijiji vyetu, kupata wahudumu wa kujitolea. Mpaka sasa tuna wahudumu 18 ambao wanatoka katika, tuna wahudumu 8 ambao wanatoka katika kata zote ambazo watoto wanahudumiwa. Idadi ya watoto mpaka sasa ni 360 ambao wanatoka katika maeneo ya Ibara, Nsalaga, Mbeya mjini, Mbeya vijijini, yaani Ilindi, Vwawa na Chunya. Lengo la kanisa. Lengo la kanisa ni kuwasaidia watoto kiroho, kimwili, kielimu na kisaikolojia, na kwa kupitia elimu ili hapo baadaye waweze kujitegemea na waweze kujiajiri wenyewe, pia waweze kuwa Wakristo wema, wengine watumishi Na wengine wawe raia wema wa nchi yetu. Kazi zinazofanyika katika kituo. Moja ni elimu. Watoto wanasaidiwa uniform, vifaa vya shule, ada na michango kwa wale wa sekondari, na kufuatilia maendeleo shuleni na kuwasaidia siku ya Jumamosi kwenye vituo vyetu. Namba 2, kiroho. Kila Jumamosi wanajifunza masomo ya Biblia na kuwapa ushauri mbalimbali wa kiroho ili waweze kuwa na maadili mema na kuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Namba 3 ni kisaikolojia. Watoto wanatembelewa nyumbani kwao na wahudumu. Pia wanacheza michezo wanapofika hapa kituoni na wanapata ushauri wanapokuwa na shida kwenye nafsi zao. Afya. Watoto wanalipiwa bima ya afya hasa wale wanaoenda vyuo mbalimbali na elimu ya juu. Hivyo wanapoumwa wanatibiwa bure, lakini kama matibabu yanazidi